Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Last Boni, tupige na story namna ambavyo hamasa zinaendelea kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya mnyama Lunyasi, mnyama mkali Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili jioni. Last Boni, tuko vizuri?
Ipo vizuri ndugu yangu. Huu uhakika wa kujihakikishia kuongea maneno yote hapa klabuni kwetu umeyapata wapi? Mnyama mkali unaongelea kwenye jengo la Yanga. Uzipendi maiki zako hizi ndugu yangu, uzipendi.
Si ndo wanavyojiita?
Ungeishia tu kusema madunduko, ungeishia kusema makolo, au ungewaheshimu tu kwa kusema Simba. Hii ya mnyama mkali kwenye jengo letu ndugu yangu. Hapa yenyewe umejizuia mvua kwenye jengo letu. Achana na hizo habari za mnyama mkali kwa sasa hizi.
Naona mnafanya hamasa, lakini Simba anasema mnapita kwenye njia zao, hamna jipya lolote kwenye hamasa zenu.
Kila kitu ataongea hawa majamaa, hata kama tungeamua kufanya kwa kiaina nyingine bado wangeongea. Kwa nadhani ni watu ambao wana comment kwa sababu wako comment, lakini sisi kama Yanga focus yetu ni kwenye mechi ya kesho, na nilishakwambia 2 12 22 20 hawatoki. Hii nakupa nakwambia, na baada ya mechi pia nitafute, hawatoki hawa majamaa. Kwa haya maandalizi, kwa nilichomsikia Gamondi alichokiongea kwenye press conference, The Shark Dickson Job alichokuwa anakiongea kwenye press. Hii ni mentality kutoka Victown ambayo inaelezea taswira ya mchezo wa kesho. Kesho wanaenda kuteseka. Nilikwambia hii ni title contender versus defender. Ni sisi wenyewe dhidi ya madefender. Na kesho atakuja kuzuia dakika zote 90, lakini je, wana timu ya kuizuia Yanga isipate goli? Wana goalkeeper wa kusimama langoni asipate goli? Aziz Ki ameupitisha mpira kwenye miguu na mikono ya Williams wa Mamelodi Sundowns. Pale Msimbazi kuna mchezaji yoyote katika goalkeeping anayekuta quality ya Williams, quality ya Diarra? Hakuna. Kwa nadhani hawana pa kuchomokea. Wameanza kutupa lawama kwa mwamuzi, waendelee kutupa tu lawama, lakini maiti tu itachagua sehemu gani ya kwenda kuzikwa. Angeweza kusimama Arajiga, hata kama wataweza kumpa filimbi Ahmed Ally kama itawapendeza, achezeshe afu tuone kama kwa mfano Novemba 5 hata angechezesha try again, angechezesha Mangungu, bado tu walikuwa watoto. Nadhani Simba wa focus zaidi na mechi na wachezaji wao kuliko kufocus na mwamuzi. Anaweza akachezesha hata mtu mwingine mbali na Arajiga na bado wakakosa matokeo. Kama wanabisha wampe filimbi Ahmed Ally afu tuone kama hawatafungwa au watafungwa.
Hapo hapo kwa Arajiga wanasema kila anapochezesha Arajiga wao lazima wapoteze. Hii ndio maana wameamua kuanza kuzungumza mapema na kumpa warning Arajiga.
Waongo, kuna kinyakati ambazo Arajiga amechezesha kule Kigoma, tukapoteza kwa goli la Tadeo Lwanga, Mukoko Tonombe akawa amepewa kadi nyekundu. Kwa nadhani ukishaona timu yako ni mbovu, utaanza tu kulia na waamuzi. Huyu Arajiga ambao wanamkataa ndio sisi tulikuwa tunamkataa. Kwa nadhani wawekeze kwanza kwenye timu yao. Arajiga yupo na yupo kwa ajili ya dabi ya Kariakoo ya Aprili 20, yaani kesho.
Watu walitaka Kayoko.
Sasa Kayoko ndio alikuwa anamkataa. Si taarifa zilianza za chini chini, Kayoko ndo atachezesha dabi. Uliona wametoka wamelalamika. Ametoka Arajiga wanalalamika, achezeshe nani sasa? Jonas Arukia, Hansi Mabena. Nadhani yani ni Simba ambayo hata akipangwa muamuzi Mangungu bado atalalamika kwa sababu timu lao bovu.
Sawa. Leo asubuhi tumeona clip video ikitoka Young Africans, tunaona wachezaji wa Yanga wanacheza tu komando komando. Ni kama vile hii mechi wanachukua kama wanaenda kucheza labda na timu kutoka daraja la kwanza, tufanye kama housing vile, lakini hawachukulii kwenye level ya Simba.
So shida zetu huko tushatoka. Nishakwambia sasa hizi dabi yetu labda ni na Mamelodi Yellow Clash. Ndio maana tuko kwenye mpango mkakati wa kuitoa dabi ya Kariakoo kwenda kuwa wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi kwa sababu gani? Tiketi wanazonunua wengi ni Yanga kuliko Simba. Simba wenyewe wameitwa wenye moyo mgumu kiwanjani. Kwa nadhani utaenda kuona mashabiki wachache wenye moyo mgumu na mashabiki wengi wa Yanga wenye furaha. Tunaenda kupata matokeo jioni ya kesho. Lazima, yani wachezaji wetu tumewaambia hakuna excuse yoyote. Gamondi kawaambia vizuri kwenye press. Mkija kwenye dabi kwa malengo ya kufanya kisasi, kisasi ni haki. Una hiyo timu ya kufanya kisasi. Kwa nadhani kama wanaona ni wakati wa kulipa kisasi cha 5, wanaweza wakaingia kwenye mtego wa Master Gamondi wakala 5 nyingine. Na katika ule msimamo wetu watu tunaowafunga watu 5, pengine Simba itakuwa timu ya kwanza kujirudia kwa mara ya pili kula 5. Yani ule msimamo wetu tunaowapiga watu 8, kuna watu 8 tushawapiga 5-5. Sasa kwenye ule msimamo watu tunaowapiga 5 wako 8. Pengine Simba anaweza akarudi tena wa 9. Yaani kwenye watu 10 Simba akawa mara 2.
Sawa. Last Boni, tumalize, una nini la kuambia wana Simba kwa sababu wao pia ni wenyeji wa mchezo lakini wamekaa kimya. Tumemsikia kapteni mwakilishi wa wachezaji Shomari Kapombe wamesema wamefanya mazoezi ya kutosha kule visiwani Zanzibar na wameboresha palipopungua.
Mimi sibadilishi msimamo, msimamo ni ule ule. Waje, mapato yao tuna kazi nao kwa ajili ya usajili msimu unaokuja. Waje kwa sababu wanapokuja wengi ndio wanatutia vibe la kushangilia kwenda kujiandaa kunywa supu. Tutarudi hapa Jangwani kunywa supu baada ya kazi nzito ya kesho.
Supu tena.
Supu itakuja hapa. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo Yanga tunaitaka kwanza kushinda kiwanjani kwa ajili ya maandalizi ya kuja kunywa supu. Mpaka leo tujatoa lile bango la supu pale. Sisi sio kwamba ni wajinga, kwa sababu tunajua supu nyingine inakuja mzunguko wa pili na ndo wakati wa kunywa supu unawadia.
Shukrani.
Shukrani sana.